Nilieleze Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumeweka utaratibu wa fomu za kusilimu. Fomu za kusilimu. Naomba hii ifahamike. Unapokuwa umesilimu sio magendo, unatupa tabu baadaye. Narudia tena, kusilimu sio magendo kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara ya 19. Kila mtu ana haki ya kuabudu dini anayotaka, akiuma zote sheria tu. Sasa ukisilimu, uwe mama, uwe baba, uwe dada, uwe kaka, ukisilimu kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, yani amri ya Waislamu ambayo ni BAKWATA, tumeweka utaratibu wa kuwa na fomu za kusilimu. Wewe uliyesilimu, na tumeziboresha sasa hivi, wewe uliyesilimu unatakiwa uwe na fomu, na fomu hiyo ina picha. Yule aliyekusilimisha kuwe awe na fomu, yani anabaki na kopi. Yani ile fomu ukishaijaza na ina picha yako, unakuwa nayo wewe, kopi anakuwa nayo aliyekusilimisha. Na hapa nitoe wito, sisi kusilimisha mtu, kumfanya mtu awe Muislamu ni tukio linatakiwa liwe la haraka. Kwa hiyo unapomsilimisha mtu, hakikisha umempatia fomu. Na sisi mashehe tunawasilimisha watu, ikiwezekana ukimaliza msikiti wa karibu anaoswali yule aliyesilimu, ule msikiti wa karibu kuwe na faili la fomu yake. Kata anayotoka iwe na kopi ya fomu, wilaya anayoishi iwe na fomu ya kopi, na mkoani iwepo fomu. Haya tumeyashuhudia mara nyingi. Hata kuna wakati mwingine tumeenda kupeleka vurugu, yaani ni kama vurugu mimi nasema, ilienda mpaka Geita huko, kuna mtu alifariki hapa, siwezi kutaja. Muda wote ni Muislamu, mwezi wa Ramadhani anafunga na kila kitu, lakini aliposilimu, alipofariki, kumfikisha maiti kule, mama yake mzazi akasema hawezi kuzikwa Kiislamu, huyu ni mwanangu nilomzaa mimi. Bwana, sisi kule Mwanza tunaona haiwezekani, leteni ushahidi, hakuna. Sasa kwa nini tunajiendesha tu hivi kama vile hatuna muongozo? Jamani, ndugu zangu Waislamu, ni kweli inatakiwa mtu kumsilimisha haraka, lakini dunia imetoka huko. Dunia inataka sasa hivi evidence. Dunia leo inataka ushahidi. Ndoa, mbona ndoa kuna vyeti? Kwani ukifunga ndoa bila cheti ndoa haisihi? Lakini tumeweka vyeti kwa sababu ya mambo ya baadaye. Inaweza ikatokea dharura, mtu amekufa, mirathi yake ikapotea na kusilimu. Kwa nitumie nafasi hii kuwatangazia Waislamu wote mkoani Mwanza, na hasa viongozi wa Waislamu, kwa maana mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu wa misikiti, wahakikishe kwamba ndani ya misikiti yetu kuna mafaili ya watu wanaosilimu. Kwa hiyo fomu zinazotakiwa, yani kopi zile ya mtu aliyosilimu, aliyemsilimisha, kopi ya msikiti, kopi ya kata, kopi ya wilaya, kopi ya mkoa, zinatakiwa 6 na zote ziwe na picha. Haya ndio maelekezo yangu. Lakini baada ya hapo viongozi wetu wekeni utaratibu sasa wa kuhakikisha watu wanaosilimu wanasomeshwa dini. Maana sio tunawasilimisha watu na raha. Utaona leo kuna hata kwenye mitandao sasa hivi, leo mtu amesilimisha huyu, kesho kamsilimisha huyu. Baada ya hapo unamfanya nini? Unamsomesha dini, unafanyaje? Au unamwacha tu? Sasa tuanze kuwasomesha watu dini. Maimamu mko hapa, makatibu mko hapa, mashehe wa kata mko hapa, viongozi wa wilaya mko hapa. Nendeni mkiyafanye hayo. Tuyafanye hayo ili kuondoa hii migogoro isiyokuwa ya lazima. Sasa hivi tunatakiwa tuwe smart kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo letu sisi Waislamu sasa hivi tuwe smart. Na kwa kuwa tunaongozwa na kiongozi mkuu mwenye uelewa mkubwa, mwenye ueledi mkubwa, Dr. Sheikh Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, anatutaka twende hivyo. Basi haya ndio nataka niyaseme, na mimi nakazia tena kama alivyosema katibu wetu kwamba tuendelee kushikamana kwa ajili ya umoja wetu, mshikamano wetu. Na baraza kama baraza, sisi tuko tayari wakati wowote kwa shida yoyote inayokabili Waislamu kuwafia na kuwapigania. Narudia tena nikariri shukrani zangu, naishukuru serikali ya Bugando, yani hospitali ya Bugando imetusaidia sana kwenye hatua ya kutoa mwili, na mshukuru mkurugenzi na watendaji wote. Lakini nirudie tena kushukuru jeshi la polisi kwa kuhakikisha amani na utulivu unaendelea kuwepo. Lakini nirudie tena iliyokuwa inatukabili, nyoyo zilikuwa zimehuzunika, maiti ya mtoto wetu ndio hiyo inaingia, na tutamswalia hapa kama Ambavyo mwanzo aliletwa hapa kuja kuswaliwa, na Mwenyezi Mungu amejalia kheri. Ushindi huu uliopatikana ni ushindi wa Waislamu wote. Leteni hapa jeneza mbele. Binti huyu kama nilivyoeleza anaitwa Aisha. Baada ya kufariki kwake, huyo anaitwa baba yake alikwenda polisi. Alikwenda polisi. Tukae chini, tukae chini, lazima nieleze kwanza. Hatuendi kuzika tu hivi, nataka niwaeleze muelewe na mjue kazi ya BAKWATA. Baada ya kufariki binti huyu, bibi yake na huyu binti ni mama ambaye tunashirikiana naye sana hapa. Jambo lake lolote lazima aje tushirikiane. Hawa ni Waislamu wa hakika. Alipofariki binti huyu, huyo anaitwa baba yake akaja akaziwia kwamba hawezi kuzikwa. Familia ikasimama ikasema atazikwa Kiislamu. Hatimaye alipofika yule bwana tena, ikawa vile alifanya kama ujanja kutaka kudanganya kwamba yeye anataka tu aje sio aone mwili na hivi. Alipofika akageuka asema kwanza mtoto wake amepewa sumu, lazima aangaliwe. Jamani, ukisikia postmortem sio jambo jepesi. Maiti anachaapa utadhani kama sangara, kumwadhibu tu bure. Binti kafunuliwa, kachunguzwa, ikaonekana hakuna jambo lolote. Sasa polisi kama kawaida hawezi wenyewe kutoa kibali cha kuzika, na wakati kuna mgogoro wa pande mbili, ikabidi wapeleke mahakamani. Kwa nitumie nafasi hii kuishukuru familia kwa namna ilivyosimama, lakini mdogo wetu Masudi simama, kijana huyu na timu yote wamesimama vizuri sana kwenye kesi hii, asante sana. Lakini mhasibu wa BAKWATA mkoa simama, amesimama vizuri sana, asante kaa. Lakini katibu mwenyewe wa mkoa Sheikh Chanila simama, amesimama mwanzo mwisho mpaka tukakubaliana kwamba wakili wetu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania aingie kazini, Magongo and Company. Na nitumie nafasi hii kuishukuru kampuni hii ya Magongo kwa kazi nzuri, sababu kwanza waliweka mapingamizi, mashallah, Mwenyezi Mungu akatupa ushindi kuyapangua yale mapingamizi, kwa sababu haki inabaki kuwa haki tu, na ushahidi wetu ulikuwa wazi. Leta ushahidi mtoto umevaa hijabu, mtoto kavaa hijabu. Leta ushahidi wa jina shuleni, umepeleka ushahidi wa jina. Kila kitu kiko wazi. Sisi Waislamu maiti hazikwi mpaka afanyiwe mambo manne: aswaliwe, aoshwe, avikwe sanda, azikwe. Atazikwa Kiislamu. Lakini matokeo yake ikawa vurugu na fujo. Tena Mungu amsamehe, nasema kwamba yeye ana fedha nyingi sana. Na hapa nitumie nafasi hii kuishukuru mahakama ya Tanzania. Tunaposema hivi ni kwamba mahakama imeendelea kujipambanua katika kutoa haki. Yule alikuwa anadai ana fedha, lakini pamoja na fedha zake haki imekuja kwa huyu mama ambaye alionekana ni maskini. Na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi mama.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Kwa hiyo yule kijana anaitwa Emma ndiye alikuwa wakili anawakilisha Magongo and Company, kasimama. Yule bwana kwa utajiri wake akaita mawakili zaidi ya wawili, mawakili watatu, lakini haki ni haki tu. Hatimaye tumeshinda kesi.
Takbir! Takbir!
Hatimaye tumeshinda na taratibu za kawaida zimefuatwa. Viongozi wangu wa baraza kwa muda wote hawakulala mchana wala usiku, wanahangaika. Mwanasheria wetu anahangaika, lakini hatimaye leo Mwenyezi Mungu kajalia tutakwenda kumzika binti yetu katika dini yake. Nitumie nafasi hii kushukuru jeshi la polisi Kwa kiwango fulani. Nasema kwa kiwango fulani kwa sababu yako mambo mengi inabidi yatazamwe tazamwe vizuri. Kwa hiyo tunalishukuru jeshi la polisi, lakini tunawashukuru madaktari wa Sekou Toure na tunaishukuru Bugando. Nasema watu tunashukuru Bugando, mkurugenzi wa Bugando, mkurugenzi mkuu mwenyewe, mkurugenzi utawala na wasaidizi wake pale, kwa sababu Bugando kawaida yao maiti akifia pale anaweza kupata hiyo nafuu kidogo, lakini kama ametoka nje kidogo huwa ghali kumhifadhi pale, lakini wametufanyia sahali, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sasa wito wangu, jambo hili lilienea sana mitandaoni. Sisi kama baraza tukawa kimya, tuliona na sisi tusiingie kwenye hatua za mambo ya mitandaoni, ila sisi tufanye kazi, tuhakikishe kwamba haki hii inapatikana. Kwa baraza lenu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limesimama na familia hii ambayo ilionekana ni familia nyonge, tumesimama nao, na ndio kazi ya BAKWATA, kusaidia watu, kushuka kwa watu. Lakini naomba niseme kwa Waislamu, tuendelee kuwa makini na imani yetu. Tumemwona mama huyu binti amesimamia imani yake, na nitumie nafasi hii kutoa wito tu kwamba kwa serikali tuendelee kuyatazama mambo ya aina hii kwa jicho pana. Maana mtu anaweza akataka kumdhalilisha mtu kwa sababu tu ya fedha zake, jambo ambalo halikubaliki. Alafu wakati mwingine matukio kama haya yanapoachwa yanaweza kuleta hata mgogoro wa kidini katika maeneo yetu. Lakini tunamshukuru huyu mwenyekiti wetu wa mtaa anaitwa Bwana Wigoro, amesimama kwenye haki na kwenye ukweli. Tunamshukuru sana. Nawaomba Waislamu, hebu tuamke. Mbona huko nyuma wazee wetu walikuwa wachezewi? Sasa hivi ujasiri wetu umekwenda wapi? Kwa hiyo nayasema haya kwa uchungu mbele ya maiti mtoto wetu ambaye sisi tunasema ameteswa bure. Kwa sababu sisi katika Uislamu furaha ya maiti ni baada ya kufariki azikwe. Sasa unamsumbua mtu wiki mbili, wiki tatu, afu baadaye unashindwa kesi kwa kujilaia hela tu. Mama uliyefiwa tunakupa pole, familia nzima tunawapa pole, kina mama wakubwa, mama wadogo, kina shangazi, wajomba, kina babu, kina bibi, tunawapa pole, na Waislamu wote tunawapa pole. Lakini tumeonyesha uungwana wa subira, kwa sababu maiti tulikuwa tushaleta msikitini siku ile hapo. Kama ni damu kumwaika ingemwaika, ngumi zingepigwa hapa na hakuna ambaye angetuweza, labda ingekuja batalioni hapa. Lakini sisi tuliamua kiungwana na kwa busara tuwe wapole, tuiache sheria ipate mkondo wake, na wala kuwa mpole sio ujinga. Kuna sasa shika beki, kwani tufanye hivi, kwani tusubiri tupambane tu? Hii nchi inaendeshwa kwa utawala wa sheria. Twendeni kwenye sheria. Sheria ikiwa yako utapata tu. Inna Allaha ma'as sabirin, Mungu yupo pamoja na wenye subra, na subra yavuta kheri. Kuna mimi kwa nafasi yangu nitumie nafasi hii kuwashukuru wasaidizi wangu wote wote, na aliwataja baadhi, lakini wote tunawashukuru, na nyinyi waumini. Lakini nachoomba tuisaidie hii familia, tuiunge mkono, tuisapoti, na inshallah tupange utaratibu, katibu utatuongoza, tufanye na dua maalum kwa ajili ya binti huyu, na itafanyika hapa msikitini. Tufanye dua maalum na tukiwaalikeni mje. Kama tutasema itakuwa leo jioni baada ya asiri, watatuambia viongozi, makatibu tutampa nafasi ya sehemu, kwa sababu yeye ameshughulika mwanzo mwisho, ni vizuri apate nafasi hata kusema hata kidogo. Mimi nimesema haya kwanza kumpongeza wakili, amefanya kazi nzuri, kuipongeza familia, lakini nakushukuru jeshi la polisi kwa namna fulani imetusaidia, lakini na mahakama imetenda haki kwa sababu imeiona ile haki na imetupa haki yetu ya kumzika binti yetu.
Kwa furaha leo ni kubwa, tumefiwa, tumempoteza, lakini furaha yetu kuona sasa tunamzika katika imani yetu. Na haya mambo yapo muda wote, tusilazimishane. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Kabla sijafunga, katibu alisema useme chochote.
Na tumshukuru Mungu kwamba hili limekwisha. Pengine kama mzazi Adolfo, kupitia haya, ni ipi kauli yako baada ya hili leo kufikia tamati?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kulimaliza hili salama bila shida yoyote. Pili, naushukuru uongozi wangu wa dini yangu, viongozi wote wa serikali ya BAKWATA kwa kusimama na mimi bega kwa bega kila hatua kwa jambo hili. Na pia naishukuru mahakama kwa kuamua kitu sahihi bila kupendelea sehemu yoyote.
Unajisikiaje sasa?
Kweli nina amani kwa sababu nimemzika mwanangu katika dini yangu mimi ambayo nayoiabudu mimi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio.
Pia nawashukuru Waislamu wote waliokuwa pamoja na mimi katika wakati huu mgumu. Sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa.
Mara nyingi katika mapito yetu duniani, aidha changamoto tunazopitia au maisha yetu ya kila siku, yamekuwa yakituachia funzo. Pengine wewe kama mama na kama mzazi, mitihani hii ambayo umepitia kwa hizi siku takriban 17 imekuachia funzo gani?
Iliniachia funzo kubwa sana sana tu. Lakini namshukuru Mungu ni mzima, nitarekebisha pale ambapo niliwahi kukosea.
Ni nini rai yako kwa jamii kuhusiana na visa vya namna?
Rai yangu kwa wababa ambao wanawazalisha wanawake wakawaacha bila msaada wowote, baadaye wakakuza watoto wao mama zao,
Pole.
Pole sana.
Pole sana, jikaze kidogo.
wasiache kuwanyanyasa wanawake, kwa sababu nakuta mama amelea mtoto wake kwenye shida bila msaada wa mtu, lakini linapotokea hili, kina baba huwa wanakuja kutaka kuwakandamiza wanawake. Rai yangu kwa kina baba, waache kuwakandamiza wanawake ambao hawajafunga nao ndoa, waache kuwakandamiza wanawake ambao hawana.
Pole.
Ni hayo tu.
Pole sana.
Nakushukuru sana. Tukupe pole. Lakini pia kupongeze kwa uvumilivu. Manake ni wachache sana ambao wana uhimilivu kama ambao umeuonyesha. Naamini Mungu atakubariki. Asante sana. Hata leo ikafika hii tamati. Kwa tukaona walahu si mbaya, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia, basi tupate walau.
Mimi kwanza kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejalia swala hili likamalizika kwa heri na amani bila kuvunjika amani. Pia nashukuru uongozi uliosimama kati, amani ikapatikana. Namshukuru sana mimi kama mimi na jamaa na familia yangu kwa tukio la kwanza tuliponyang'anywa maiti ya mjukuu wangu. Namshukuru aliyesimama kati akajaribu kulinda amani ya mtaa wetu isivunjike, ambaye ni Amani Mauba, maana ndiye aliyekuwa ameteremka na mwili wa mjukuu wangu. Pia nishukuru Nzengo kusikia kile walichokatazwa wasivunje amani. Nitakuwa pia mwizi wa fadhila bila kushukuru mahakama iliyosimama kwa sheria ikatupa amani kwenye nyoyo zetu kumstiri mja wetu, na ni mja wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kitendo walichokitenda mahakama, ulinzi wa amani, BAKWATA mkoa na wananchi kwa pamoja kuwa wavumilivu.